Tunaungana na mwandishi wetu Kombo Alfayo ambaye yuko katika kaunti hiyo atujuze zaidi kuhusiana na taarifa ambayo inazidi kuchipuka katika eneo hilo. Kombo Alfayo, kuna nini kuhusiana na masuala ya ufisadi?
Naam, asante sana Joash Onsare. Saa wakati huu ambapo unapoona kwa kiwambo chako tu ni kwamba nipo hapa katika kituo cha polisi cha Kisii Central ambapo muda mchache uliweza kupita, tulikuwa tumekutoka mwendo wa asubuhi, tumekuwa hapa tukikita kambi tangia taarifa ambayo tuliweza kupata hapo jana, ambapo mwendeshaji wa mashtaka katika kituo kile cha Kilgoris katika kaunti ya Narok aliweza kutiwa mbaroni hasa katika mkahawa mmoja mjini Kisii hapa kwa madai ya ufisadi, ambapo mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa na kesi alikuwa imefikishwa pale katika mahakama ya Narok na akamuomba kitita cha shilingi 50,000 ili kumsaidia kwamba kesi ile iweze kupelekwa ifanywe kwa haraka, na mfanyabiashara yule akakataa, na baada ya kuenda kuweka ripoti katika kituo cha polisi hasa katika kaunti hii ya Kisii pale katika EACC, akaweza kuarifiwa kwamba aweze kufanya mazungumzo. Wakafanya mazungumzo na afisa yule wa mwendeshaji wa mashtaka, na wakafikiana kwamba angempa shilingi 40,000 ambazo walikuwa kama walivyokuwa wameahidiana wangepatiana katika mkahawa mmoja mjini Kisii, ambapo afisa huyu kwa jina Jafeth Ouko Manyore Isaboke aliweza kukamatwa katika mkahawa huu akiwa anapokea kitita cha shilingi 20,000 na aliweza kufikishwa katika kituo hiki cha polisi hapa ambapo nilipo na niliposimama, na ikasemekana kwa baada yake kufikishwa katika kituo hiki cha polisi ambapo alifikishwa na zile pesa ambazo alikuwa amezipokea hapo jana mwendo wa saa 6 ndizo saa kamili ambazo aliweza kukamatwa, na baada ya mazungumzo na kufanyiwa utathmini na kuelezea, aliweza kuachiliwa hasa siku ya leo mapema asubuhi kwa thamana ya shilingi 30,000 pesa taslim za Kenya, ambapo aliweza kuachiliwa hasa siku hii ya leo. Na EACC ya Kisii iliweza kutoa taarifa kamili na kuambia kwamba ilipewa siku au miezi miwili kuhakikisha kwamba wamefanya uchunguzi wao kabla hajaweza kurejeshwa na kufikishwa katika mahakama ya Kisii ili kudhibitisha au kujibu maswali kuhusiana na mashtaka ambayo alikuwa amefikishwa hapa katika kituo hiki cha polisi cha Kisii Central. Na muda mchache ambao uliweza kupita, tumeweza kuzungumza na maafisa wale wa EACC wakatuambia kwamba watatupatia ujumbe kwa muda wa baadaye. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni. Hayo tu ndio yanajiri kutoka kaunti ya Kisii kuhusiana na masuala ya ufisadi ya afisa yule mwendeshaji wa mashtaka ambaye aliweza kukamatwa hapo jana mwendo wa saa 6 kwa madai ya ufisadi, akitaka akiwa anapokea kitita cha shilingi 20,000, nusu ya pesa ambayo alikuwa amekubaliana na mfanyabiashara yule ambaye alikuwa amekataa kutoa hongo ili kesi yake iweze kuendeshwa kwa haraka. Lakini maafisa wa ufisadi wakamshauri kwamba wataweza kumkamata pasi na evidence au kitu ambacho kingeonyesha au thibitishi ya kuonyesha kwamba alikuwa katika makosa. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni Joash Onsare.
Naam, shukran sana Kombo Alfayo kwa tathmini.